Tukiendelea na somo letu la fikihi kitabu cha kwanza, tunaingia katika kipengele cha najis. Najis ni uchafu. Najis ni uchafu. Kila chochote chenye kutoka mwilini kwa viumbe ni uchafu, ni najis. Kasoro machozi, kamasi, mate na jasho, hivi siyo najis. Ama damu, usaha, matapishi, mkojo, kinyesi, hivi vitu ni najis. Najis imegawanyika makundi mawili. Najis inayotengua udhu, kundi la kwanza ni kutokwa na mkojo, kutokwa na haja kubwa na kutokwa na upepo, kujamba. Watoto wadogo mara nyingi wanajamba. Haya mambo matatu yanatengua udhu. Mtu akitokwa na vitu hivi, basi akatie udhu kabla ya kuswali. Najisi zisizotengua udhu ni damu, usaha, matapishi. Vitu hivi havitengui udhu. Hivyo mtu mmoja wetu akitokwa na damu au usaha halazimiki kwenda kutia udhu. Atachokifanya ni kuchukua maji akaosha sehemu iliyoingia damu au sehemu iliyotokwa na damu, akaosha sehemu iliyoingiwa na usaha au akaosha sehemu iliyotokwa na usaha. Matapishi hali kadhalika, na bora akasukutue pia. Lakini vitu hivi havitengui udhu. Kuna aina nyingine ya najis kuhusiana na vyakula. Kwanza, najisi yoyote katika tulizozitaja haijuzu kuila ukaingiza tumboni. Twazungumzia najisi vyakula.
Nyama ya mbwa, nyama ya nguruwe, nyama ya mzoga wowote. Mnyama yeyote akijifia au mnyama yeyote akichinjwa bila kutajwa jina la Allah haijuzu kuliwa, hata kama aliyechinja ni Muislamu.